Nimeshakwambia uondoke bwana. Mke wangu anakaribia kurudi muda si mrefu hapa. Wewe ondoka bwana. Mke wangu huyo.
Mke wangu kitu gani? Unaishangani?
Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anazingua zingua hapa ndio nimemfukuza.
Huoni hata aibu eti kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anazingua zingua nimemfukuza. Umeingiza wala humu ndani, alafu kwa sura ilivyokunaniliu sasa hivyo kushuka. Hujui hata kujieleza hapo ulipo.
Sio wala mke wangu. Huyu rafiki yangu tu alikuwa anazingua zingua anaingilia mambo ya ndoa yasiyomuhusu.
Tena usiniambie ngonjera zako saa hizi. Sijui umenielewa? Kwanza chai umenipikia huko?
Ipo.
Ipo tayari eh? Shika mizigo yangu kwanza. Utaikuta ndani.
Mwanamke huyu.
Hivi rafiki yangu, maisha gani hayo unaishi?
Kwa nini unasema hivyo?
Yaani wewe ndio unaonekana mwanamke, mwanamke wako anaonekana mwanaume.
Sasa hapa ndugu yangu tunakoelekea unataka kunivunjia heshima. Kwa hiyo mimi mwanamke, si ndio?
Sio hivyo.
Ila
Unafanyaje kazi ambazo ingepaswa afanye mkeo?
sikia rafiki yangu nikwambie. Ndoa ni kusaidiana. Mimi naosha vyombo, yeye anapiga deki. Mimi nafua nguo, yeye kule anasafisha safisha ndani. Sasa shida iko wapi?
Sio kwa upande wako, kuna kitu nataka nikwambie.
We Sanaa!
Oya, sikia, mke wangu ananiita.
Mbona umekaa muda mrefu? Hebu njoo.
Tuongee baadaye bana, mke wangu ananiita. Anakuja. Ananiita mke wangu. Tuongee baadaye bana.
Shogangu, hivi ilikuwaje mpaka ukakutana na Sanaa?
Shoga yangu, we acha tu. Ilikuwa hivi.
Mambo.
Safi.
Shwari.
Shwari.
Kwanza nashukuru kwa kunikubalia ombi langu. Maana ni muda mrefu sana nilikuwa nakufuatilia. Na sikuwahi kuwa na uhakika kama ipo siku nitakuja nikupate. Na pili nikuhakikishie tu kitu kimoja. Kuwa nitakuwa na wewe tu. Kwa hiyo jiamini ukiwa na mimi. Sawa?
Sawa, mimi najiamini ila nyewe wanaume hamshindi kuwa na michepuko huko nje.
Amna bwana Lili, mimi siwezi kuwa na mchepuko.
Ah, mimi nakuamini.
Kweli?
Sitaki kuamini ndio.
Ndio niamini hivyo, yani maana mimi nishakupenda yani. Mimi siwezi kuwa na mchepuko bwana Lili. Yaani nikuache mtoto mzuri kama wewe afu niende nikachepuke. Hii itakuwa ni matatizo.
Ndio mnavyosemaga hivyo.
Usijali bwana, wewe kuwa na mimi. Mimi nipo na wewe tu, sawa?
Sawa.
Nakupenda.
Nakubali. Nakupenda pia.
I love you. Ulikuwa unaelekea wapi?
Naelekea Sinza.
Sinza. Okay. Kwa sababu mimi naenda kazini Mwenge, lakini kwa sababu yako sina budi kupoteza mafuta tu nikupeleke kwanza Sinza afu ndio nielekee Mwenge. Au unasemaje?
Sawa sana.
Poa poa.
Ndio hivyo ilivyokuwa.
Yaani wa viumbe so watu wa kuaminika kabisa. Yaani huwezi amini, Sanaa alishafika nyumbani kwetu na nyumbani kwao mimi nimeshaenda. Yaani kiufupi alinitambulisha kwamba mimi ndo mwanamke ambaye anatakiwa kunioa. Cha kushangaza zaidi, ameenda kuoa mwanamke mwingine. Hivi unaamini?
Aisee, wewe inashangaza sana. Unajua siamini, yamefanyika yote hayo afu akakuacha. Wanaume hawa hapana.
Yaani sio viumbe vya kuaminika kabisa kwenye hii dunia.
Hata mahusiano haya mimi nayaogopa. Shoga, mimi nayaogopa. Kama ndo hivyo.
Vipi shemeji, kwema huko tokako?
Sisi tunakuuliza.
Sio kwema.
Kwa nini?
Kwa nini?
Mke wangu. Naona jana tumetumia vyombo vingi, sio kama siku zote.
Osha vyombo bwana, maneno mengi yote ya nini?
Ah, nilikuwa nakwambia tu.
Alafu ukitoka hapo kuna nguo kule ndani nilizivaa jana chafu. Ukazifue. Si unajua mimi mke wako sipendi kukaa na nguo chafu ndani eh?
Ah, sasa unasubiri nini? Si ukazilete?
Unasemaje?
Kwani kuna shida mke wangu?
Yaani tunalala chumba kimoja alafu nikazifuate mimi hizo nguo. Nenda kachukua nguo ndani huko.
Basi nitaenda kuzichukua.
Achana na hivyo vyombo kwanza. Kachukua nguo zangu ufue. Sitaki kukaa na nguo chafu ndani. Hivyo vyombo utavirudia hata baadaye.
Sawa.
Odi odi humu ndani jamani.
Karibu.
Karibu.
Asante, habari za asubuhi.
Shwari tu, vipi?
Fresh ni aje?
Fresh.
Naona mambo ya usafi.
Si unajua tena namsaidia shemeji yako hapo.
Kabisa.
Nilikuwa na shida na wewe.
Ah, mara moja.
Yeah.
Ah, sawa, hamna shida mke wangu. Ngoja nimsikilize mara moja basi.
Msichelewe huko, maneno yasiwe mengi sana, na msubiri hapa. Sasa cheleweni.
Sawa, hamna shida.
Hapa lazima tufanye jambo. Naona kama tatizo linazidi kukua.
Na ile sio ndoa, ni uchawi.
Nahisi hivyo maana jamaa ambiliki kabisa wala shikiki. Yaani jamaa kila ukimwambia kitu yani da ni matatizo matupu yani.
Mimi na wazo.
Wazo gani?
Kwa nini tusitafute njia mbadala ya kumsaidia?
Njia gani?
Kwanza nashukuru mganga, maana umenifanikisha vitu vyangu vyote vimekamilika. Yaani nimeolewa, nipo mjengoni sasa hivi. Ila kuna kitu hicho hakijakamilika bado.
Kitu gani? Kitu gani?